Karibu tena. Mwanamke mmoja aliyepooza huko Isinya anadai kupata ulemavu huo kupitia mambo ya ushirikina, na mahakama ya Marekani imetoa ilani ya kukamatwa na kuhamishwa hadi nchini humo kwa washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Wenyeji wa Isinya, kaunti ya Kajiado, wanamtafutia msaada mwanamke mmoja anayedaiwa kupooza sehemu za mwili wake. Hali hii imetajwa kuchangiwa na madai ya ushirikina baada ya mwanamke huyo kudaiwa kutofautiana na mwenzake baada ya kuokota kibeti kilichokuwa na simu na shilingi 1000. Hata hivyo, alipotakiwa kurejesha mali hiyo, alipuuza agizo hilo na sasa inadaiwa hali hiyo imechangia kuugua kwake.
Kumsaidia kimaombi, tumemsaidia na njia yoyote, lakini bado tunaona tu tunagharimu kiwango fulani ili tuweze kusaidika kwa ajili ya huyu mgonjwa.
Siku moja tu baada ya washukiwa watano ulanguzi wa dawa za kulevya wakiwemo Baktash Akasha, Ibrahim Akasha na washirika wenzao watatu kufikishwa katika mahakama Mombasa wakituhumiwa kwa kosa la kupatikana na pakiti 98 za mihadarati aina heroin. Serikali ya Kenya imeanza mipango ya kuhamisha hadi nchini Marekani kufuatia ombi lilotolewa na taifa hilo. Kiongozi wa mashtaka Alexander Muteti ameeleza mahakama kwamba washukiwa hao wanahitajika nchini Marekani baada ya kurekodiwa wakipanga kusafirisha kilo 300 za dawa aina heroin. Washukiwa hao sasa wanafaa kushtakiwa nchini Marekani. Wanaohitajika kuhamishwa ni Baktash na Ibrahim Akasha, Gulam Hussein raia wa Pakistan na Vicky Goswami raia wa India. Ahmed Darwesh, KTN Leo.